Toka dhambi imeingia pale bustanini, nadhani ndo kila mtu alianza kuugua kwa muda wake. Kwa sababu katika akili ya kawaida Mungu aliumba wale watu wawili. Eti Mungu kawaumba alafu anaita njoni tuongee, wanagoma. Hivi akili iko timamu? Yaani aliyekuumba anataka kupiga story na wewe afu hutaki. Sasa unaona kabisa huyu mtu akili. Adamu aligoma, akamwambia bwana Adamu leo vipi? Adamu sikala tunda, kala tunda tayari vitu vikafetuka. Wewe Adamu vipi? Adamu kakataa.
Kwa hiyo tatizo lilianzia.
Yaani tatizo ndo lilianzia pale. Adamu kala tunda, nyaya zikachomoka. Anaanza kugoma, anaambia vipi? Ah, huyu mwanamke, si unajua mtu akisha anaanza kusingizia watu.
Kishatupa lawama tu.
Ukishaanza kutuma lawama tu kwa watu, tatizo limeanzia hapo. Hapa duniani 80% ya matatizo yetu tumejitakia. Umejiposition, umejiegesha. Ukianza kulaumu watu ina maana wewe hujui namna ya kujiegesha. Umeona? Kwa tatizo ndo lilianzia pale. Baadaye wale watoto wao wanaosoma Biblia watakuja kugundua, baadaye wakaanza kuoneana fitina zile imvi zile.
Wakauana.
Wakauana, kaanza kwanza huyu sijui sadaka yake inakubalika. Yaani matatizo ndo yanaanzia pale pale. Watu wengi wana vijicho, mtu anaumia, wewe unavyotangaza hapa roho inamuuma, mpaka anakuambia unapenda unatangaza vizuri lakini sio kivile. Unagundua tayari ukashapigwa tukio. Umeona? Yaani watu hawana uwezo wa kusifia sifia mambo mazuri ya watu walioyafanya katika utulivu wao wa akili. So muda wote tunavurugwa, kuna wakati tunapata ka utulivu kidogo ka muda mfupi. Basi katumie vizuri ufanye mambo yenye tija. Umeona? Kwa hiyo kimsingi furaha maisha imekuwepo hivyo katika jamii zote katika hii dunia. Na katika fadhaa ambao ni halisi, watu wengi hawana utulivu. Watu wengi hawafurahii haya maisha. Watu wengi haya maisha wanaona kama vile amekuja bahati mbaya kwenye maisha yao. Na ndio tatizo linapoanzia.